Mara baada ya kutolewa kwa jezi za wananchi Yanga, kila mmoja ametoka na maoni mbalimbali. Sasa nimekukusanyia baadhi tu ya maoni ya wadau wa michezo kweli kweli. Hapa tunaye Ken Fumbwe ambaye yeye anasema Sheria Ngowi ana dunia yake katika ubunifu na utengenezaji wa jezi nzuri, uzi mkali tena sana, hususan ule mweusi, aisee nimeupenda sana. Akamaliza kwa kusema kwamba hizo nyota tatu hapo juu ya nembo ya Yanga zinamaanisha nini? Lilikuwa ni swali la Ken Fumbwe. Tukimtazama Farhan Kiham pamoja na kutoa maoni mengine, lakini ametoa maoni haya ambayo tunakuletea akisema kwamba uzi wa Yanga 2024-25 bado Sheria Ngowi anazidi kukiuka misingi. Wamesema atoe jezi sio mtoko, yeye amegeuza NBC Premier League na CRB Cup kuwa Paris Fashion Week. Upi mkali kati ya zote tatu? Njano, kijani, nyeusi. Upi ndio mtoko wenyewe? Anauliza Farhan Kiham. Yakizungumzia uzi wa Yanga ni mtoko kweli kweli, sio tu jezi za mpira bali ni mtoko haswa. Hebu tumalize na Juma Ayo ambaye huyu ana mtazamo tofauti kabisa akisema safari hii Simba ametoa jezi nzuri kuliko Yanga, na sababu kubwa ni Simba kubaki kwenye rangi halisi za klabu kwenye jezi zao ukilinganisha na Yanga ambao jezi ya nyumbani imewekwa rangi nyingi na kuondoa maana halisi ya ukijani wa home kit. Ni huzuni. Huyo ni Juma Ayo akienda tofauti na maoni ya wengi kwamba jezi za Yanga ni nzuri kweli kweli. Basi bana, nimejaribu tu kukuletea maoni, na wewe una maoni gani? Weka maoni yako hapo kwenye comment. Sisi ni Sports, tutaendelea kuenjoy zaidi.